Ndugu zangu, tuangalie hili jambo kiumakini. Ni tafakuri tu. Mfano wewe kaka unayemdanganya binti kwa maneno matamu kwamba utamuoa, na wewe binti unayamini kila neno lake bila kufikiri mara mbili, na nani kawapotoshe kwamba hilo ni hakikisho la ndoa. Kaka anasema nakupenda, nitakuoa, anakupigia show hadi anakufikisha kwa wazazi wake. Posa inatolewa na familia yako inakuona kama biharusi mtarajiwa, hadi mama yako anakubali uende mara kwa mara kwa huyo kijana kwa kuamini kweli umepewa mume. Unapoitwa unaenda bila hofu, lakini mwisho wa safari mambo yanageuka. Umejipata mimba na huyo kaka sasa anakwambia sina mpango wa kukuoa, achana na mimi. Kumbuka aliingia tu na akapita. Hali kama hii ni fundisho la kujiamini na kujithamini. Usiruhusu tamaa ya ndoa ikupofushe macho. Jifunze kusema nataka kumheshimu Mungu, wazazi wangu na hata nafsi yangu. Sio kila anayesema nakupenda ana mpango wa dhati. Aliyekwambia kutoa posa ni hakikisho wa ndoa ni nani? Aliyekwambia maneno matamu ni hakikisho la upendo wa kweli ni nani? Usijipoteze utu wako na kudhani kila anayeahidi ndoa ana nia ya kweli. Mwanaume wa kukuoa atakupata ukiwa mnyenyekevu, mwenye busara, unayemthamini Mungu wako. Jambo lingine, hebu jifunze kuwa wapole, wenye hekima. Usimchague mtu kwa sura au mavazi pekee. Leo kijana mtanashati anakwambia anakupenda na unakubali haraka kwa sababu ya muonekano wake wa kifahari. Kesho kijana mwingine amevaa kawaida, hata yebo amegeuza, unamdharau, kumtukana, lakini kumbe huyo wa mavazi ya kawaida ndiye mwenye dhamira safi, anayekupenda kwa dhati, anayeweza kuwa mume mwema. Kumbuka, muonekano wa nje huonyeshi tabia ya mtu. Muonekano wa kifahari unaweza kuwa wa kuazima, lakini tabia ya ndani ni ya kweli. Tujifunze kupenda kwa busara, si kwa macho pekee. Mungu anatupenda na anatufundisha kuwa na hekima na upendo wa kweli. Nimemaliza kwa kusema usisahau kunifollow, kunilike na kusubscribe account yangu. Mimi ni Ommy G again. Karibu tena The Story Love.